Tuokoe muda. Asante. Asante. Zawadi inayofuata imeelekezwa kwa dada yetu Mheshimiwa Kunti Majala. Dada yetu, tunakuomba upokee zawadi hiyo kutoka kwa wananchi wa kijiji cha Mialo.
Oye! Mmenistaajabisha sana, yaani mpaka machozi yamenitoka. Huu upendo sina namna ya kuuelezea, ila niwahakikishie tu nitaendelea kuwatumikia kwa uadilifu mkubwa sana, na hapa mlikotoa inshallah Mwenyezi Mungu akawarejesheeni. Na washukuruni sana kwa mapenzi yenu. Haya ni mahaba yaliyotukuka. Kwa kweli mnanipenda wana Mialo. Mungu awabariki sana na asanteni sana. Anafurahi eh? Hataki. Haya, sasa we mbuzi usinikatae mwenzio. Mbona unanifanyia hivi? Haya. Mama sogea. Sogea au wewe baba. Porobangumba we! Wazazi wangu na washukuruni sana kwa zawadi hii kubwa mlioweza kunipatia mimi mtoto wenu. Hapa najua mmenipa hili dume ili niende nikanywe supu niongeze nguvu na niendelee kuwasemea na kusimamia maendeleo yenu ili rasilimali zetu na changamoto zetu zote ziweze kutatulika kwa wakati. Hii ni kumbukumbu mlionipa kwamba nikiondoka basi nisiwasahau. Nami nawashukuru, asanteni sana. Nitaendelea kuwakumbukeni wazazi wangu na waajiri wangu. Mungu awabariki sana na asanteni sana mlipotoa, basi inshallah Mwenyezi Mungu akawarejeshee. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Na tatu, moja inaenda kwa mheshimiwa diwani na mbili zitaenda kwa mheshimiwa mbunge. Karibuni wanamsela. Tutaanza kumkabidhi mheshimiwa diwani. Mkabidhi zawadi yake mheshimiwa diwani. Asante, makofi mengi kwa mheshimiwa diwani. Asante. Sasa na mheshimiwa Kunti nimkabidhi maiki moja kwa moja amalize. Taarifa, tunaomba taarifa iliyoandaliwa kusoma taarifa. Mtu wa taarifa kama